Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi
Chama chetu cha Mapinduzi
CCM ni CCM inayoweza. Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Chama chetu cha Mapinduzi
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
Sasa kwenye siasa tukilitambua hilo, hapa sitaona mtu aliye na uadui na mwenzake. Jamani, tulipigieni hata makofi. Mimi nawaambia ukweli, nawaambia ukweli. Kama kuna mtu anaelewa mimi ni adui yake, aenda akatubu kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Kama yeye yuko hapa anaelewa huyu mwenyekiti anipendi kwa sababu ya mambo ya kisiasa, aende akatibu kwa Mungu, kwa sababu atakuwa na laana kubwa sana. Mimi sitaki kuwa na adui kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Kama wakati tunachuana alikuwa sehemu nyingine, baada ya kumaliza, mimi huyo ni rafiki yangu tena, anipitie tu hata tukanywe soda. Yaani hilo tulitambue katika siasa. Ukitaka uende vizuri, wakati mnachuana chuaneni kweli kweli. Mkishamaliza pale, mkimaliza pale, achaneni na huo ugomvi. Fuateni kazi zingine. Chapeni kazi ya chama, jengeni chama. Kwa sababu mkiendeleza ugomvi tayari hamwezi kukijenga chama. Kwani mimi wakati nakuombea hapo wote mlikuwa kwangu? Tuambizane tu ukweli.
Hapana.
Na mimi sikuwa kwenu wengine. Lazima tuambizane ukweli.
Kweli.
Lakini baada ya hapo tulipomaliza tu, mimi naelewa wote ni wa kwangu, kwa sababu tayari wamepata yule ambaye walikuwa wanamtafuta. Yule amepatikana yule aliyekuwa anatafuta. Kwa hiyo sasa ukishamaliza siasa, basi kama wewe umepata tayari wananchi wako wamekupata, ungana nao. Kama wewe ulikuwa umtaki, tayari wananchi wenzako wamempa, ungana nao, malize mambo. Maisha yanaenda. Ndio Chama cha Mapinduzi kukilinda, kwa sababu kama hamtaungana, wale wa nje hawawezi kuelewa kwamba hawa ni watu wa kitu kimoja. Kwani wewe unahubiri au wewe ni shehe au ni mchungaji ndani ya kanisa unakuwa na adui, utawahubiri watu? Lakini si unatakiwa waombee wale watu sasa. Maana sasa ukishaingia kwenye utawala, waombee sasa, wale ni watu wako, ni watoto wako, wapende, ni vijana wako. Karibu kukaa na nani hapa? Malando na katibu wake. Hawa wawili hao nimekaa sana nikiwabembeleza. Kuanzia leo sasa nikitoka hapa, mwenyekiti kaa nao hawa watu. Anayekataa waishi vizuri hawa. Ni watoto wangu, nampenda sana katibu wangu. Huyu katibu wangu. Umeelewa? Lakini pia Malando nampenda sana. Umeelewa? Ni vijana wangu. Wapendeni hawa wawili. Mkiwapenda nyinyi hawa wawili, hakika.
Sisi tunawapenda wote.
Umeelewa? Mkiwapenda hawa wawili, hakika watakaa vizuri, wataelewana. Wewe asipatikane mtu wa kukuletea maneno ya uongo kwa Malando. Na wewe Malando asipatikane kuanzia leo akikuletea uongo unamwambia kwenda zako. Umeelewa? Na wewe akikuletea unamwambia kwenda kwako. Mimi nawaomba hapa hapa mshikane mikono sasa. Pale ya mimi. Malando naomba usimame na wewe usimame. Shikaneni mikono. Malando naomba tu usimame. Simama, simama. Shikaneni mikono hapa hapa yaishe.
Na waandishi wa habari.
Chakula mvua ya kukunywa.
Yaishe. Yaishe, yameisha. Kwangu yameisha. Kwangu yameisha. Na picha hiyo hapo mmeshapigwa yameisha. Kwani Mungu anasema hivi, siku moja unasamehewa. Hawa sisi na wao sasa Mungu ameshawaona. Umenielewa?
Ndio.
Mungu amefanya nini? Malando.
Amewaona.
Mungu amewaona mlivyoshikana hivi. Mungu amefanya nini?
Amewaona.
Amewaona. Kwa hiyo mimi hawa nilikaa nao sana hawa. Na nilikuwa nawaombea Mungu.
Mambo yao yafanye nini? Yaishi. Umenielewa? Hivi utajisikiaje ukimkuta huyu amevaa nguo nyeupe? Tumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya katika nchi yetu. Ni kazi nzuri, anajenga chama chetu, lakini pia analeta maendeleo katika sehemu mbalimbali. Anakuwa ni mama mshupavu anayejumuika na watu, anafanya kazi za kujenga chama, lakini pia anajenga mambo mengi katika nchi yetu.
Buhungubalwa kwa mkakati wa halmashauri tumeiweka kama mji wa kibiashara, sio mji unaokuwa. Si zamani tulikuwa tunasema mji unaokuwa, sisi tumeutem kama mji wa nini? Tunapambana na Mheshimiwa Malando kila siku. Ukiweka mji kuwa mji wa kibiashara, maana yake unaufanyia mipango inayofanana na nini? Na ndio maana mnaona kuna stendi itajengwa, stendi kubwa ya kisasa ambayo ameitaja mheshimiwa. Lakini kutakuwa na soko la kisasa. Sio soko sio vizimba, sio unauza visamaki nini? Soko la nini?
Mikakati ya serikali ambayo imewekwa sio legelege. Mipango kazi ile ndio hii, mazao yake mnaanza kuyaona. Wasiojua mtabaki kurumbana tu. Wale wapinzani hata ukikoa kidogo tu umesema ameisha haribu huyu. Niwaambieni, mshikamano, upendo, uadilifu na tuweze kusolve matatizo ambayo tunayo. Tukishachaguana, ukinishinda mimi nashukuru. Tunajirudi, tunajipanga upya, endelee, tunaendelea. Uchaguzi sasa hivi ndugu zangu nimewaambia ulisha isha. Tushoke tukalime, tuvune manumbu ya bantu bali chemba michembe tulie.
CCM oye! Kwa hiyo natakiwa yani tufanye vikao vya mara kwa mara kusikiliza kero za wananchi na wanachama kwa ujumla. Jingine ni kuhimiza uanzishaji wa miradi. Takiwa tuanzishe miradi na ile iliyopo ya zamani tuweze kuiboresha. Sababu sasa hivi imeshaambiwa kwamba ni chama nini, siasa na uchumi. Bila uchumi ina maana chama chochote hakiwezi kusimama. CCM oye! Tunatakiwa tujitegemee kiuchumi. Jingine ni kuwakumbusha wajibu na miiko ya viongozi na wanachama. Maana sasa hivi ule mtindo wa kufukuzana umezuka kama alivyozungumzia mwenyekiti wa halmashauri hapo. Mimi naomba nina kanuni, nataka niwapeleke kwenye kanuni za uongozi na maadili moja kwa moja, chama na jumuiya zake. Hii hapa. Nani anayo hii? Unayo eh? Sasa kama unayo natakiwa muitumie hii. Sio kwamba mtu kakosea tu kosa kidogo, wewe tunakufukuza na wanachama kabisa. Kuna makosa yaliyoainishwa na kuna kosa la kufukuzwa kwa ajili ya nani, kufukuzwa kwenye chama.
Nataka nimpongeze mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kwimba. Tangu achaguliwe amekuwa ni mwenyekiti wa mfano. Amekuwa wilaya yetu imekuwa salama na imekuwa tulivu. Kwimba imekuwa salama salimini. Amekuwa ni mtu wa kujitoa katika shughuli zote za chama na za kiserikali. Ukimuita popote pale, Sabana Lushu Salinja anakuja na anachangia shughuli za maendeleo. Kazi anayofanya ni kubwa katika shule zetu za sekondari, ameweka ugeni mbalimbali, makanisani, kote kwenye shughuli za chama na serikali. Sabana Lushu amekuwa akijitoa kwa hali na mali. Tumempata mwenyekiti ambaye kwa kweli Mungu ampe baraka tele. Na ukiendelea katika wilaya yetu imeendelea kuwa tulivu kabisa. Na ukiangalia hata pale CCM umeanza kuona kamati yake ya siasa na yeye mwenyewe ikiongozwa. CCM tumeibadilisha, tumejenga vibanda 15 kwa kutuongoza yeye mwenyewe. Tumeanza kupata mapato ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni jembe. Hili ni jembe, na popote ukikutana na Sabana Lushu Salinja nolotuwa kawigota. CCM oye!
Hii ni Tanzania Habari.